Genesis 28 verse 1 to 3. Mwanzo kĩambĩrĩria 10 na 28 mũhari wa 1 kinya wa 3. Nitasoma na Kikuyu, nitafsiri kwa Kiswahili. Isaka agĩta Jakubu akĩmũrathima, agĩcoka akĩmũtaara akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkanahikia mũka wa airĩtu a Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Saa hii watoto wa Mungu tumeelekea msimu wa sikukuu. Watu wengi sana wanaenda makwao, wanapata wazazi wao, wanabarikishwa. Mahali popote kuna baraka, kuna neno la lawama ama warning. Unaambiwa na wazazi, ndio nimekubali, nimekubariki, wewe mwenyewe unajenga pale, lakini hii shamba usikai usa. Asifiwe Bwana. Wakati mzazi anabariki watoto wake, lazima amwambie maneno ya baraka na maneno ingine ya kumuonya. Isaka akaita Yakobo akambariki, lakini akamuonya akamwambia, na usioe wale wasichana wa Kanaani. Wakati baba yako alikubariki, alikuambia maneno gani? Na ni maneno gani alikuonya akakwambia hiyo usikaifanya? Ni kama kwetu, wakati tulikuwa tunabarikiwa na wazazi, mzazi alituambia ndio nimembariki, lakini hapa kwa hii boma yangu kusikuwa na mtoto mmoja atakuwa mchawi. Kwa hivyo kwetu uchawi najua ni hatia. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe mahali umetoka, kuna maneno mzazi wako alisema ya baraka na kuna maneno alikupea ya kukuonya, akakwambia mtoto wangu, ndio nimekubali, nimekubariki, lakini wewe mwenyewe usikaifanya jambo fulani. Ni jambo gani hiyo ulifanya na wazazi wako walikuwa wamekataa? Hiyo ndio inakula baraka yako. Asifiwe Bwana. Sababu ni kuambia mtoto wa Mungu, mwanadamu anakufanga lakini sauti haikufangi. Bwana Yesu asifiwe. Kila boma iko na ile jambo wazazi alionya watoto wake. Hata uwe nani, hata uwe kabila gani ama kabila gani, lazima usikie kuna msemo wa grandfather, kuna msemo wa grandmother, kuna mambo mama yako alisema, kuna mambo baba yako alisema, guka kuna jambo alisema. Hapa Isaka akaambia mtoto wake, ndio nimekubariki, lakini usikae wa wasichana wa Kanaani. Kwenyu ni jambo gani iko? Mtoto wa Mungu, hiyo lawama inakulanga watu wa Mungu. Mkosa mila ni mtumwa, lakini saa hii tumeokoka. Baba yako alikwambia usikae enda kwa mganga, chini ya maji unaendanga, hawezi faulu kimaisha. Asifiwe Bwana. Number 2, ũkĩra ũthiĩ Padaramu ũkinye kwa Bethueli gukaguo ithe wa nyũkwa, ũgacaria mũka kũu wa airĩtu a Labani mamaguo. Akamwambia aende kwa anko yake Laban atafute msichana mahala pale. Ndio nimekubariki, usiende kwa msichana wa Kanaani, lakini enda kwa anko yako Laban utafuta mwanamke mahala pale. Kuna watu wanakuanga ameonywa. His grandmother akamwambia na hapa usikai wa Mkikuyu. Asifiwe Bwana. His grandmother akamwambia na hapa usikai wa Mkamba. His grandmother akamwambia hapa usikai wa Mluo. His grandfather akamwambia hapa usikai wa Kikuyu. Hiyo ni lawama. Na hata kama nadanganywa na fujangwa, sauti haikufangi, lakini mwanadamu anakufanga. Asifiwe Bwana. Lazima tuelewe hata kama tumeokoka. Wache kusema umelaaniwa na wewe mwenyewe mahali ulionywa na mzazi ulikosa kusikia. Asifiwe Bwana. Hata kuna watu wanachonga laana ya saba. Unasikia grandmother akimwambia na hii shamba yangu hapa kusikai jengwa mpaka hapa. Nimesema upande huo ndio wa kujenga. Usikae pita hii mpaka atujenge na huko chini. Nimesema hii shamba yangu ni ya wasichana kwa wadugu. Kwa hivyo msichana wote akitoka kwa bwana yake amekubaliwa ajenge mahala pale. Na sababu ya fitina na kupenda pesa, sister yako akifukuzwa anamwambia toka uende. Na kuna laana ya kisasi, ati shamba ni ya kila mmoja. Asifiwe Bwana. Na Isaka akaambia ndugu yake ati enda kwa mikoa yako Laban ukaoe mahala pale. Wazazi wa siku ya leo, wengi wetu hapa ni wazazi.
Ni jambo gani nasemanga kimoyomoyo na unashindwa kuambia mtoto wako? Tafadhali mwambie ili maisha yake yasikuje kuodhofika, na wewe ukuwe wewe ndiye mwenye shida, sababu hukuambia mtoto wako haufai kufanya hivi. Asifiwe Bwana. Akamwelekesha akamwambia, na kama hataka kuoa, nimekwambia usioe Kanani, lakini kwa anko wako Laban huko kuna wanawake, enda uoe. Asifiwe Bwana. Yes, hata kuna mwanadada nilipata juzi tu akanambia his mother kuna lawama aliwaachilia, akaambia usikai wa Mkikuyu. Huyo ni ndugu alikuja hapa kwa huduma, akaniambia mama yake alimwambia ukienda hiyo Nairobi pata wasichana wa Kikuyu usikai wa, yeye ni Mluhya. Kwa hivyo lawama yake ameonywa na mama yake, akiona msichana hata Mkikuyu anaanzia speed. Asifiwe Bwana. Kwani ni lawama gani iko? Lazima uangalie ili mtoto wa Mungu upokee baraka zako. Number 3, nake Ngai mwene hinya wothe arakũrathima na atũme ũciarũrũke mũno na wongerereke nĩgetha ũgatuĩka ndũrĩrĩ nyingĩ. Atakamwambia naye Mungu akubariki na uenee sana ili ukue na umati mingi, ukue watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati msasa anakubariki, akikupea baraka, lazima akuwe na neno ya kukuonya. Bwana Yesu asifiwe. Hii maneno ya baraka ndio ni mzuri. Pia hii ya kuonywa lazima uangalie usipate lawama ya msasi. Asifiwe Bwana. Na lawama ya msasi inakuwa mbaya sana. Kwa nini? Ile kitu msasi amesema, tunasemanga msasi ni Mungu wa pili. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote msasi amesema, wewe mwenyewe unafaa utii. Na ukitii ile jambo hakuna lawama itakuwa kwa maisha yako. Huyo ni msasi wa mwili. Mchungaji akiwa msasi wa kiroho, ni maneno mangapi amekuonya? Asifiwe Bwana. Ni mambo magani mchungaji amekuonya? Huyo mtumishi wa Mungu umeona amesimama mbele yako kila wakati anakuonya nini? Kama asubuhi ya leo nilionya watoto wa Mungu, hata kama wewe mwenyewe unajua Mungu, mahali popote unaenda kanisani, huenda ni kanisa aina gani, huenda ni ya roho ya maji mingi, maji kidogo, mtu yoyote anasimama kwa madhabahu, usikae kesi na yeye ama mustaki, kwa maana akiitwa hauko mahala pale. Na ndio watu wengi sana wako na lawama kwa sababu hawaambiwangi ukweli. Haufai kupigana na kuhani wote wa Mungu, awe nani ama nani, kwa sababu akiitwa wewe hauko mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona watu wanaongea, the people judge the others, lakini wale watu they are the calling one, ndio Mungu ameita. Mimi nami nimekuonya siku ya leo. Yule pastor wenu alikuwa mrefi, yule pastor wenu alikuwa amekaa namna gani? Wacha kupigana na yeye, kwa sababu akiitwa haukuwa mahala pale. Enda usikie neno, baadaye uende kwenye nyumbani na uende ukimye. Kama umetoka kanisa, enda utoke kanisa na uende na ukimye, usipate lawama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wengi sana wanakaa hii Nairobi kuzunguka, kwa sababu akitoka hii kanisa anaenda ile, akitoka hiyo anaenda hiyo, anaenda na maneno ya mtumishi wa Mungu, anaenda na maneno ya kanisa. Laana ya Mungu inakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Mahali popote kuna baraka, hata laana inakuwa jirani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukiangalia hapa, Isaka alikuwa anabariki Yakobo, lakini baadaye akamuonya na akamwambia usikaifanya hii na usikaifanya hii. Kama kuna msemo ulisemwa na babu yako, kama kuna msemo ulisemwa na baba yako ama mama yako, na ule msemo nakosa kutimiza, my friend, ungekataa akiongea haingekuwa na shida, lakini kama aliongea na ukakimya, hiyo ni laana na lazima ikufuate. Kwa hivyo ni vizuri tuangaliage maneno mengine, tuache kusema kuna vita za kiroho, tuache kusema tunapigwa vita, tuache kusema kuna laana hatuwezi barikiwa. Angalia mahali umetoka, kulikuwa na msemo aina gani? Kama kwa tunajua mtu akichukua miti lazima afilisike. Asifiwe Bwana. Pia kwenye kuna laana na juu ya kisasi. Kuna mambo mzazi alikuwa amekataa katakata.
Kuna maneno mzazi alikuwa anawaonya, lakini wakati tuliokoka Kristo ni Bwana, hata kuna wazazi wanaacha laana ya kanisa. Nasikia mzazi amesimama akwambia, nikiwa uhai na nikiwa nimekufa, hizo kanisa za murukaruko, najua kama hizi zinaitwa za murukaruko, hapa sizitaki mimi. Na ni laana ya mzazi. Inafaa umwambie there and there, mam, nikubali mimi mwenyewe nishiriki mahali nasikia inastahili kwa roho yangu. Ukitaka laana isikuwe na nguvu, simama hapo na hapo, umstop, umwambie mam, wacha kusema namna hiyo, mimi hata nataka kufunga kitambaa. Kwa hivyo usiweke lawama ya kufunga kitambaa, lakini ukikimya inakuwa na the powers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka laana isikuwe na nguvu, wakati mzazi anasema maneno, mwambie baba, hapa umekosea, mimi mwenyewe ni wa kuoleka. Hiyo sababu anasema ni ya vijana wako, lakini mimi nikiwa msichana niondolee kwa wale watu hawataoleka, mimi hiyo saba sitaki. Lakini ukisikia baba yako akisema kuhusu saba, anasema kimoyomoyo, amen, hata mimi ni kijana, hakuna mahali naenda. Na kama kuna kijana mwambia, hata mimi niko na say. Kwa sababu wasichana siku hizi, we msichana wa siku ya leo anasimama kwa chini, anamwambia dada, nataka tuelewane. Anasimama kwa meza, anasema hapa kuna msemo, saba ni ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo lawama za wazazi zinakula baraka zetu, kwa sababu kuna msemo baba yako alisema, kwa sababu kuna msemo mama yako alisema, lakini baadaye hajaitimiza, uliwachilia. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengi sana nakumbuka kwao kuna msemo baba yake alisema, kuna msemo mama yake alisema, kuna msemo bwana yake alisema, sahi hayuko, na ile kitu iko ndio namkula. Shida kubwa ni yeye hataki kusikia ukweli, anataka asimame ameokoka. Hata uokoke ushuke na upande, lazima utii sauti. Utatii sauti kwa nini? Mkosa mila ni mtumwa, na sauti yote imesema na mzazi. My friend, unapokosa kuikosoa hapo hapo, hiyo ni lawama ukikosa kutimiza. Asifiwe Bwana. Hata kuna mwingine hapa nilipata shida yake ati ni longi. Unapata mwanadada anakuja huduma, anakaa chini, unaenda kumhudumia, unasikia ati babake alimwambia asikae fika kwake kwa nyumbani kama amevaa longi, nguo ya mwili nafanya ulaaniwe, naye hakwambia babake kitu yoyote, na akivaa longi maneno anahodhofika. Kitu angeambia baba yake, hii haifai kuongea hivyo, naongea wacha nivae tu sababu mimi ni .com. Wewe ulikuwa PO Box na baba yake angesikia, lakini sababu ya kumheshimu yeye alikimya, naye ile longi inakuwa kwake ni lawama. Kila wakati anavaa, akifika town anashikwa na kaju, kitabu ashuke ameshikwa. Kumbe ni lawama. Kwenye kuna lawama aina gani? My friend, enda utimize. Isaka akabariki mtoto wake, lakini akamwekea lawama ya kuwa wasichana wa Kanaani. Baba yenu alimbariki na akachija, akamwekea lawama msikae shika miti, akamwekea lawama msikae wa kabila fulani. Mbona wewe unapita mipaka? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umeokoka, lazima uchue lawama ya wazazi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ona honokete no koha iremba ciara cia moko, no kinya ũmenye mũgambo ũrĩa wĩ kwanyu mũciĩ. Mkosa mila ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nafika mahali tumeokoka, Kristo ni Bwana, huku hatujui la itakukula tu na Mungu abaki kuwa Mungu tu. Ungesema pale pale alikuwa anasema na ukatae, lakini kwa saa hii time waste never recovered. Ile masaa imepita, ungesema hilo jambo ulikuwa umesema, lakini umekataa sababu haukuwa unataka kujulikana yeye ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. I remember one day, one time tukibarikishwa na my grandmother, kuna mambo mimi nilikataa hapo hapo. Kwa sababu ya nini? Mimi naelewa vizuri uzuri na ubaya. Kwa hivyo ukikataa wakati umekataa haina nguvu kwako. Ukikosa kukataa ndio inakuanga na nguvu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, watu wengi sana ukiangalia hata hapa kwa nyumba ya Mungu unaweza pata shida yenye na mkula ni kutoka kwao, kwa sababu kuna msemo baba yake alisema, akasema hii shamba isikaiuzwa.
Ama mtu aije akuja akoboe mahala hapa ati analima. Naye sababu ya mashida mtu anaingia anakoboa analima. Ile pesa haiwezi kusaidia sababu kuna lawama. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo hata kama tunaangalia mashida yetu, hata kama tunasema tumerogwa, sababu zilikuwa tumeamini kurogwa sana. Na ukiwaambia hii Nairobi ya kuonyesha nyumba ya mganga hajui. Hata hajaiona nyumba ya mganga kutoka ingia Nairobi. Lakini anasema amepelekwa kwa mganga. Kumbe lawama ni kutoka kwao. Hii Nairobi kama hapa Mwiki ukiangalia, there are more than 200 churches. Niambie nyumba moja najua mganga hapa hii Mwiki. Hakuna nyumba najua mganga. Je, hawa watu wanasema anakuroga ametoka wapi? Lawama ya kwenyu na msemo wa kisasi ndio nakula baraka yako. Asifiwe Bwana. Msemo ya kisasi ndio nakula baraka yako. Cheni tuombe. Mungu atubariki, atutendee na atujulishe mahali tumekosea. Baba, mara tena nimeshuka bali uinuliwe juu zaidi. Watoto wako wako mbele ya mtumishi wako Mungu wa rehema. Angalia makwao Baba, kunao msemo Mungu Baba ulisema na kisasi mfalme amani, ndani yao ikakuwa laana kwa maisha yao. Baba, wakumbushe wajue jinsi Mungu unavyotaka kuhusu maisha yao, na wakibadilika Jehova Mungu wa rehema, wakirudi nyuma Baba, ukawabariki na ukawatendea. Kumbuka wewe ni Mungu mwenye haki na ukweli, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.